Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Hii hapa katika episodi safi inayofuata kichuma bomba zaidi. Hii hapa ni kwenda kwa jina la Queen's Throne na The Chosen One ndo nazidi kucharanga tarabintibu, au sio? Ni kizaazaa zaidi. Leo tuanzie pale ambapo tuliishia, ni kupata mwongozo burudani bomba zaidi. Kumbuka Queen amekuja kwa mtu huyo kwa lengo la kuhitaji mtu huyo aweze kumuoa, kwa sababu tu kake ameshaanza kupoteza maisha. Kwa prince wa tatu ana nafasi kubwa ya kuweza kuchukua ufalme, lakini tu ni baada ya kubali kuweza kumuoa mwanamke huyo. Na sasa shida mtu mwenyewe ni kwamba ana mfumo wa katili zaidi katika ubongo wake. Hebu tuone nini ambacho kitajiri katika episodi safi inayofuata. Hebu tuanzie hapa. Okay. Basi Mumba baada kutoka kwa Shaman kuna kitu ambacho alipata kama mwongozo, na Shaman aliweza kutoa oda maalum sana. Anamwambia kijakazi wake lazima afike katika jumba la kifalme kuchunguza kama kweli mfalme amekufa na nini hatima ya Queen. Lakini sasa upande wa pili kwa Queen anakumbuka kumbukumbu ya nyuma kidogo kutoka kwa mzee baba ambaye kwa sasa alishakata moto. Anasema endapo mambo yatakuwa magumu zaidi pindi mimi nitakapokuwa niko mbali zaidi, hii sumu inaweza kusaidia tu kuweza kukatisha maisha yako na ukawa katika usalama zaidi. Lakini sasa alikuwa anahitaji kukutana na mtaalamu mwamba ambaye ndo prince wa tatu Nyabumbu huyu hapa. Alikuwa ni saa zaidi, anahitaji amwambie habari moja ya muhimu sana juu ya kile ambacho kimetokea. Basi wakiwa kwenye meza alimkaribisha kwa heshima sana kama shemeji yake, lakini pia alishangaa sana kwa nini ameweza kuja majira usiku. Lakini mtu ni kwamba alikuwa na roho moja chafu sana, katili zaidi. Kwanza alimiminia hiyo chai mpaka ikamwagika babara baba. Binti anazidi kumsoma tu mtu huyo. Anasema sasa queen wa nchi anaweza akatokaje majira usiku kama haya kuelekea sehemu ya mbali zaidi pasipokuwepo mfalme? Lakini pia aliweza kufika Bondi ambaye tu kuna ishara alikuwa anaitoa. Anasema lakini katika palasi kuna mambo ambayo alikuwa hajakaa sawa zaidi. Mfalme kwa sasa unasema ameelekea kidogo. Anasema mbona inanishangaza sana. Anaambia mfalme inahitaji mimi niweze kuchukua jeshi na kulipeleka katika sehemu sahihi. Anasema sasa kwa nini umekuja mwenyewe? Anasema yeye alinipa ombi tu na kwamba mimi nifanye kitu kama hicho. Lakini pia nataka uniambie juu ya kitu kimoja. Unaweza kukubali kuchukua nafasi ya ufalme? Ai Charlie alikumbukaga tu kwamba kakake alikuwaga ni hatari kwa wale watu ambao wanaitamani nafasi yake. Alivunga mvungo. Akasema kwa mfano kama mimi nitaweza kutoka katika kiti changu, unaweza kukubali kwa upande wangu na wewe uko tayari kuwa mfalme anayefuata au utafanyaje kwa upande wako? Na hii sasa alikuwa anamtega tu mtu huyo kabla hajampa taarifa. Wala anasema hiyo sio kazi yangu, uchaguzi uko kwa mfalme. Ina maana moja kwa moja mtu huyo hawezi akawa na msaada kwa upande wa binti, kwa sababu anasema mfalme ndo ataweza kuamua. Basi ilimpa picha tu binti agundua mtu huyu sio sahihi kwa kuweza kumpa taarifa juu ya kile ambacho kimetokea katika ufalme. Sasa aliweza kumuita dadake tu. Dadake kuna maneno ambayo aliongea ambayo itakuwa mbaya baba agundua kwamba umeenda tofauti zaidi. Sasa Mughal mzee alipanga hilo. Anasema nini ambacho tunaweza tukafanya kwa wakati huu? Anasema huyu mtu hatufai, twende kwa prince mwingine ambaye anaweza akatengeneza ukamilifu zaidi. Lakini pale chini naambia mzee baba mili inaning'inia, wale watu ambao wanataka kuoa muda mfupi uliopita. Binti agundua mtu huyu hafai kabisa kuliongoza taifa. Basi wanasema ni hours yuko katika eneo la Dong. Bado mtaalamu anajiuliza sana juu ya jani ambalo lina muunganiko na kifo cha mfalme. Inasemekana kwamba likitengenezwa jani kwa namna fulani linaweza likawa na sumu moja kali sana. Na hii sasa mtaalamu akiwa amekaa huko anapata wasiwasi zaidi, kwa sababu kuna ujumbe ambao unamfikia ya kwamba Queen huenda alikuja hapa kwa sababu mfalme hayupo, hivyo alihitaji uweze kuchukua nafasi ya kuwa kama mfalme. Mara anagundua sasa, ina maana mchezo unaama, Unaenda upande wa pili kwa mdogo wake. Aliweta watu fulani hivi ambao wanaitwa White Tiger, wale wazee mdebwedo, wale wazee wa mawindo wa The Hunters. Aliweta katika kitengo, tujui nini anahitaji kuwaambia hawa, lakini baada ya kugundua princess au queen ametoka, kuna sehemu anaendelea. Anasema anahitaji unisaidie kuweza kukamata kitu fulani. Anamwambia kiongozi wa watu hao juu ya kile ambacho anakihitaji. Anasema nini ambacho nataka nikamate kwa wakati huo? Anasema ni muda mrefu sana, nahitaji umwinde binadamu. Sasa upande wa pili kwa binti anachomoka, lakini mnyabumbu mzee ameshapatiwa dili ya kwenda kumzuia bibi asiende sehemu yoyote. Basi mwanaume anapanga mipango yake tu. Kwa sasa anaamini yeye kama mfalme ambaye anafuata. Anasema ndaangusha kila upande, lakini mshauri wake amwambia hautaweza kufanikiwa kama malkia apata mtu wa kuweza kumwoa. Wasema upande wa pili kwa Crown Prince Go Payon, ambako ndo binti anahitaji kuelekea huko kwa ajili ya kupatiwa msaada kutokana na prince wa kwanza kuweza kufeli katika maelewano. Binti anahitaji kutafuta nafasi upande wa pili kwa prince mwingine. Sasa mtano anasema lazima azue kitu hii kwa sababu inaweza ikamweka katika hali mbaya zaidi. Sasa upande ambao anatokea binti katika familia yake huko, wanasema ni Queen Family, maeneo ya Nosi, bado anajadili sana. Wanasema sasa itakuwaje kama Bagil akamkataa? Bagil tayari ana mke, yule prince wa tatu. Mzee anacheka kimangoto zaidi. Anasema sijajua kama anaweza akarejea akiwa salama, kwa sababu hatari iliyoko ni kubwa sana kwa upande wake. Lakini mshikaji, kitu ambacho aligundua kwamba mke wake anaweza akaja kuwa kikwazo, hivyo alihitaji kumkatisha moto ili aweze kuhakikisha abakia akiwa single, aweze kulichukua taji kiurahisi zaidi. Alichofanya ni kumshenyenta tu, ni kumkatisha moto mwanamke wake. Basi sasa upande wa pili, Queen akiwa anahitaji kuelekea upande wa pili, sister yake anamwambia sasa, mbona unachofanya kama ni kwamba unavunja sheria? Baba atavutiwa na kile ambacho unakifanya kwa wakati huu. Sasa ngoma inazidi kusonga, lakini nyuma, kumbuka kuna kikosi ambacho kinawafuata. Huyo ni kiongozi wa Ed Tiger, anaitwa Paya. Aha, na huyo ni mtoto wake. Sasa wako kwa ajili ya kumuinda malkia asifike sehemu yoyote. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Nini hatima ya maisha ya malkia kuelekea katika prince ambaye anaamini anaweza akawa ni mtu sahihi katika maisha yake, tofauti na yule prince wa tatu? Au White Tiger wametumwa kwa ajili ya kwenda kummaliza malkia. Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata, itatupatia majibu ya kile ambacho kimejificha zaidi. Hii hapa inaitwa Queen's Throne na The Chosen One. Kama kawa kama dawa kama kawaida, sio? Tuendelee kusonga kitaalamu zaidi. Lakini pia kisha unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe ili kufanya mambo yazidi kuwafikia watu wengi sana nje na ndani ya Tanzania. No. Hii hapa sound yao, sound ya babao. Tefalu DJ. Kama kawa kama dawa kama kawaida, sio? Kamsamida.